Amenitoa. Hakika kweli kama si mkono wa Jordan na maombi yake at large, pengine singekuwa mahali hapa. In brief, nitakuwa very short. Dad, baba alipoumia, mlikimbia pale nyumbani mkamwombea. Sasa hivi amerudi kazini.
Amen.
Jambo la pili, wakati nilipoteza kazi kweli nilihangaika, lakini kupitia kwa maombi yenu Jordan at large, niko kazini tena. Wakati huwa tunaambiwa hapa kitu fulani pokea, nikasema Mungu napokea kazi nirudishwe. Ile yenye nilikuwa nimesema Mungu nilifutwa kule Vihiga kama Mungu, nikaambiwa go, nikaenda. Lakini kwa sababu ya hizi kesha zenye tunaendanga kila wakati kila wakati, nilirudishwa tu back pale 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 tu. Na zingine zenye sitataja, lakini Mungu awabariki. Daddy, kwa niaba yangu Mungu azidi kukubariki.
Amen. Barikiwa sana daughter.
Thank you.
Thank you. Tushangilie mgeni wake anataka kusalimia. It's first encounter, I hope so. I don't know if we've ever met.
She is the secretary of Mudasa at large and operates international boarding section. Main school.
Wow, we have a great person.
Thank you.
Yeah. Thank you. Watch and sorry. Don't leave. I just want to bless you. I know you're going to be soon back to work.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
You'll allow me to talk in English.
We've allowed you.
I call her Maggie.
Microphone, Peter, nisikuchape. Thank you.
Praise God again.
Amen.
I found a great friend in Maggie here. We work together. At times we fellowship together in the office. I have a hard task in front of me, and that is that's her office, but she encourages me. And I'm glad to fellowship with you this day. I've been blessed. Mine is just to say thank you. And I've received so much from here, the few moments I've been here.
Thank you, Mom. So I feel like just want to bless you as I do deliverance here. Tusalimie. Wewe ndio unajifunza udaktari? Wewe ndio unafanya medical?
Hapana.
Okay. Niambie jina, nikumbushe jina.
Naitwa Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God once more. Okay, najulikana kama Alice Hoka Lumumba. Nilikuwa binti wa pili kwa familia ya Lumumba. Mimi ndio second last born kwetu. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika katika kanisa hili. Kila mara mama uniambia enda kanisani, enda kanisani, enda kwa kanisa ya Apostle, at least upate kuombewa. Lakini leo nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika katika hili kanisa. Kwa hakika haijakuwa rahisi. Mimi kivyangu mimi ni Mkatoliki, lakini tunajua Mungu ni mmoja, si ndio? Kila mara mama uniambia enda kanisani, enda kanisani, hizi shida zenye unapata za hapa na pale, enda kanisani. Lakini leo actually hata huyo shemeji yangu anaweza shuhudia, niliamka nilikuwa very weak leo. Hata sikuwa natembea, nilikuwa napumua damu.
I'm informed that they want just to tackle it now. Umekuwa ukiona, okay, we'll go to detail. Okay. Let me follow the guide of the Holy Spirit. Tumshangilie my daughter. Another time. Tumshangilie sana. Bwana ni wewe tu. Bwana ni wewe tu. Bwana, Bwana.
Wakakutafuta punda Sauli na mfanyikazi, walitafuta wakachoka. Mtumishi akamshauri twende kwa mwonaji. Sauli akasema niko mikono tupu, nitapeleka nini kwa mwonaji? Lakini Mungu aliyewezesha mtumishi limwambia Sauli, niko na kidogo nilichobaki nacho, robo ya shekeli. Walipofika uliwapokea kwa meza ya juu. Walipofika ulitangaza kwamba Sauli atakuwa mfalme wa kwanza. Ninatangaza ufalme juu yao, ninatangaza milki juu yao. Shida zote zinafika mwisho, vilio vya mioyo vinafika mwisho. Kamwambia Sauli, punde ulizotafuta zimepatikana, lakini Mungu anataka ukuwe mfalme. Ninainua hawa wawili juu ya vichwa vya maadui zao, ninaweka mali juu palipo juu, mahali ambapo wewe mwenyewe unafanya kazi. Ninakemea vita vinavyowazunguka, ninakemea laana zinazowaandaa, ninakemea vita vya watu, ninakemea uchochezi wa watu, ninakataa hali mbaya hii katika jina la Yesu. Wakutane na wema na fadhili na maajabu mema kwa utukufu wako. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Ungesherekea, Mungu angekutendea hata wewe kulingana. Thank you. Hallelujah. Just leave them in peace. They might stay wakitaka kudumu the moments ama minutes or whatever. If they want to leave, they will leave their own free time. Tuwashangilie wanaporudi kwa viti vyao kujipange. Thank you. Nataka niingie direct kwa neno la Mungu.